Ukiangalia kama hapa Mombasa peke yake, Mombasa Stadium ni moja peke yake, hii ya municipality ya Mombasa, na hiyo ikijengwa vizuri huwa international. Mimi naona, mimi si kusema tuzungumzie Mombasa peke yake, si kusema tuzungumzie Mombasa peke yake. Nazungumzia kaunti 47 kama sijakosea, na kuna ile kila kaunti kuna kitu imebarikiwa nacho. Katika kaunti ya Mombasa tumebarikiwa na industry, upande wa kilimo hakuna, tukubaliane hapo, kwa sababu hapa tutalima wapi? Hapa tunategemea ma industry peke yake. Je, zile pesa zinapatikana kwa ma industry inasaidia mwananchi? Kwa sababu mpaka siende kwa serikali kuu wapate mgao regeshewa mashinani huko. Hiyo ndio kitu inaendanga. Tukiangalia kama hapa Mombasa peke yake, Mombasa Stadium ni moja peke yake, hii ya municipality ya Mombasa, na hiyo ikijengwa vizuri huwa international, kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa kijana mdogo na akina Moka wakiwa wadogo, akina Kanu walikuja kapiga under 18. Nani anarekodi hiyo hapo? Tulipigia hapa mpaka Harambee Star, badala ya sisi wa Kenya kushabikia Harambee Star, tulianza kushabikia Nigeria Super Eagles under 18. Tulipigwa bao ngapi? Bao 3 kafu. Hiyo rekodi ninayo. Sasa ukiangalia vile inavyoenda sioni sawa. Tukiingia hapa Kilifi, hapa Kilifi kuna rasilimali nyingi, kuna mpaka mashamba ya kulima. Je, wanalima ndio raia na chakula ya tumbo? Hakuna. Kwa hivyo ile kitu tunatoka tufuatiliza, kama kuna shida, kama ni education, yafaa sisi tujue hapa Mombasa waziri wa education anajukumika, atoke ofisini aje mashinani ajue shida ya wananchi. Kama ni upande wa health tujue ni waziri gani, atoke huko ofisini aje mashinani, ndio kama kuna swali ama kuna kitu nataka uelezewe. Tukirudi upande wa madawa ya kulevya, hiyo naona inashika serikali mara mbili. Serikali ya kaunti ifanye kazi na serikali kuu ifanye kazi. Kwa sababu madawa mengi ya kulevya hapa Mombasa hakuna mashamba. Ingine inapitia mipakani na ingine itatoka sehemu za bara. Tunajua kule inalimwa. Lakini natufikia hapa hapa. Unakuta mtoto mdogo wa miaka 12 anavuta. Sasa nitulizane upande wa security, kanti inatufanyia kazi, serikali inafanyia kazi, hapo ndio tutajua shida iko wapi. Tusilaumu
Nyorosha, kuna kitu nataka kunyorosha kidogo.
kazi. Na kama si mzazi ana kizazi. Kukontrol dawa za kulevya inafaa ianze mimi na wewe na serikali kuu. Kwa sababu mtoto wako anapokula ugoro, ugoro unatoka nje. Ugoro hautoki nje. Bangi unaweza kulima paka pale nyuma ya nini ya choo pale. Kwa hivyo sisi wenyewe mwanzo mpaka tuanzie na hivi vitu vingine tunavyosema. Mpaka tuanze na mimi na wewe ndio ifike huko. Hii ingine huko chini mada ya kulevya kina cocaine tunajua vile inavyokuja. Achia serikali kuu. Lakini tunapofika hapa tuulize swali ile inatuhusu. Ugoro, miraa, hata kuna vitu vingine wanatengeneza hapa inakupeleka spidi. Na tunajua tuwezi sema kwa sababu pengine watatumia. Sitaki watu watumie, maarifa tunayo. Je, sisi wazazi tunadhibiti? Lakini tunapolalamika inafaa serikali ile tulionao kama ni ya county itushike mkono kama vile walitushika mkono wakati vijana wa miraa wanakula mkono haribika. Itushike mkono na tukafurahia. Wengine walio na matunda. Si ati kila siku tukilalamika tunasema wale ndio wanaoleta. Wanaoleta wewe uko wapi na unaona?
Kuna hii mambo ya county government Wakati zilianza kufanya kazi, tulikuwa tunafikiri zitafanya kazi vile inatakana, lakini ni kinyume cha matarajio. Wakati tulikuwa na municipality ya Mombasa, uwanja wa municipal wa Mombasa ulikuwa wafanya kazi, lakini saa hii tunasikia governor amerudisha pesa kwa treasury, halafu anakuja kutuambia serikali kuu impatie pesa aweze kujenga uwanja wa municipal. Na sio hapa peke yake, viwanja vingi vya mpira vya county zimeharibika. For example, City Stadium. The last time ilichezwa mpira I think in 10 years ago. Saa hii ni miti iko huko. Ruringu Stadium ni Nyeri. Wanasema 90% imelipwa, lakini bado tunaona tigatiga likienda huko. So county government ni kama wamefail. Tukiangalia mambo ya maji, tulikuwa tunaona wakati serikali ilikuwa Adamea, maji ilikuwa inaenda kila mahali hapa Mombasa, lakini saa hii tunaona ni maroli ya blue, inaonekana kuna cartels saidi ya maji. So kulingana na mimi, hii pesa inarudishwa, ingekuwa inafanyia kazi watu wa eneo, watu ambao wako kule kwa county. Tukiangalia mambo mengine, tunaona kwamba hawa ma MCA wako na safari nyingi za kwenda benchmarking wapi wapi wapi, na ni pesa zetu wanapoteza. So mimi kulingana mimi naona kuna pesa zinapotea, lakini wakati tulikuwa na Andamea hazikuwa zinafanya nini. Asante sana Mr. Speaker.
Wako na sure bet ya kuwa pesa ya Mombasa County huwa inarudi katika nini, katika treasury ambao wametengewa katika budget.
Mr. Speaker, sir, tuliambiwa na ikatangazwa mpaka kwa television mwaka uliopita about 600 million zilirudishwa kwa treasury. Na sio hapa tu, kuna nyingine zimefanya nini, kuna kwingine zimefanya, lakini Mombasa ni zaidi. Na tukiangalia ile kazi magavana amefanya hapa hatuoni. Tukiangalia mambo ya hospitali nini hatuoni. So ni pesa nyingi zimefanya, na bado anaomba pesa ya kujenga uwanja ule wa Mombasa. Saa hii AFCON itafanywa hapa Kenya 2027, but hapa Coast hatuna uwanja. Mpira itapelekwa Nairobi, Eldoret, Bukhungu Stadium na nini. Halafu sijui kama ushaiona mahali ambapo serikali haitilii mkazo mambo ya sport. Ile kitu inakuja sana ni hii mambo ya madawa ya kulevya, sababu vijana wengi hawako busy. So saa hii hata ukiulizwa ni timu gani ambayo iko ya Mombasa ya community, hakuna. Lakini ukiangalia kule Western unapata, Nyanza unapata, lakini hapo huwezi ukapata. Thank you.